Good evening. Kwa majina naitwa Alphas Kiprotich Bargasta, lakini ile ya kisiasa yenye inatambulika huku Chuka ni Bargasta Cheptororet. Niko mwaka wa nne. Kuna course nafanyanga hapa Faculty of Humanities and Social Science, Department of Social Sciences. Tumekutana hapa Tononoka Grounds. We usually call those days Kapkatet. That is behind the school dispensary, Chuka dispensary. Leo tunafanya machambulizi ya kisiasa. Tunataka tusaidie comrades wachague comrades leaders ambao watakuja kujali maslahi yao. Tuko na coalition. We have two coalition in university, that is the United Alliance na wengine wanajiita TAA. So ile coalition inajali maslahi ya comrade ni United Alliance.
Yes.
Yes.
Yes,
Yes, we
Yes,
Yes, we can. Yes, we are. Yes, currently the two coalitions, they have their mega rally where they are launching their manifesto. So as the tour, we are launching ours at Tononoka ground that we usually call Kapkatet. Yes, we have faculty rep aspirants, and then we have the one for G7. So we can start with the faculty reps. We have in faculty of business, we have the one for United Alliance, we have Mwende, then we have Ruth Cheptoo, we have Maxwell Magopa, and Barasa ko coalition ingine ya TAA. So in our side, since we are using delegate system, in delegate system for one to win the race, one should be having more than 13 delegates. So in our case as the United Alliance, we need to see which one will favor us, like in business. Since we have two ladies and one boy and one man, if the three appears to be position one and then 2, 3, we will be having at least two delegates. And then we have in the Faculty of Humanities and Social Science where we have Emmanuel Kimeli Kogo, we have Judy Kinya, na Joshua Sam. So our aim now as comrade, we should vote for the one to win. And then when we are voting, let's kindly comrade, let's not spoil any vote. Tupige mwenye unampigia. Kama ulikuwa unapenda Kogo usichanganye na nani na ya Sami. Piga tu mtu mmoja, huyu aende na yake, mwingine ampigie mwingine. And then if the two of them will emerge, let's take for example a male and two female emerges to be 1 and 2 and 3. We'll be having two delegates. So far we'll be counting, we have 4 delegates. We have Faculty of Science and Technology. Then we have Robert Mawira, we have Alex Kijana, we have Peris Cherono and Kevin Kimtai. In that perspective, we see the male, they are having, we have 3 male and 1 female. So meaning, as much as our coalition, we have the first delegate to be Peris Cherono. So in the other side, we will be campaigning more on the male side so that we can have another delegate to be 2, because we are so far counting to be 6. So up to that point, we have 6 delegates. Let's move to Faculty of Education, where we have Mercy Kitur, Karen Kendi, we have Steve Onzerio, nani mwingine? So let's take for example those of the 3. So meaning in that in our alliance, Onzerio will emerge as a delegate. So we will be having now to campaign more on either Kendi to emerge the best, and then Mercy Kitur to emerge the best, so that we will be counting both of them to be 2 delegates, which we add up with the earlier 6, they emerge as 8. We have another faculty of School of Public Health and Nursing, madaktari. We have Gloria Samin, then we have Godfrey Mutetia, tuko na Victor Kiprono, tuko na Anthony Kasie. So meaning, as much as we have the 4 of them, Gloria Samin has already emerged as a delegate. So we had 8 plus 1, they are 9. So our effort will be putting more is either Godfrey Mutetia to emerge as number 1, or either Victor Kiprono to emerge as number 1, or Anthony to emerge as number 1. But it will also favor us if we have both of them from number 1 to 4.
Because we will be picking two males and then a female in our coalition. And then we have another faculty of law, akina wakili. So we have a man called Wakili Ringera. And then we have Faith Chebet. And then we have Wilkista Nyabeki. So in our case, since the other alliance has one male, that is Evans Kijana. Evans Kijana. So what we will be doing, if Chebet will emerge as the best, either to be number one. Let me describe this way. We have Ringera, since he is a man, he will be our delegate. So we had with the earlier, the other one, I forgot to tell you that in the School of Nursing, since we tulikuwa tumefika 9 delegates, ndio? So if we get two male, they will be 9 plus 9 plus 2 ni 11. So 20 faculty ya law ni ya mwisho sasa. So since it is a school of law, we know the school of law, mawakili wanapiganga wakiona nani ndiye anafaa. So what we will be doing, we will establish, since hao wanatakanga school of law yao itambulike sana. Najua wameanza juzi juzi. So we have Ringera, tuko na Chebet na tuko na Nyabeki Wilkista, na there are two females and one male. Meaning in our coalition, if Ringera apate kura tuseme 20, in school of law ndio mtu awin anafaa kuwa na kura 33. Meaning Ringera akipata hata 26, yeye ni delegate. So tunaongeza ile 11 inakuwa ngapi? 12. So our effort, we will be putting the two now, either Faith Chebet and then Wilkista. If let's take for example Ringera akuwe number 1 and then Chebet akuwe number 2 and then Wilkista akuwe number 3, hao wote watakuwa delegate, si ndio? And then we had the earlier, tulikuwa tumefika 11, si ndio? Tunaongeza mbili tunakuwa na 13. Meaning now if now we the both alliance wakuwe na 13 13, tutaona ni gani inakuwa na best loser. So best loser ni ile faculty iko na kuna hizi inakuanga na competitors aspirants, tuseme wako na sita. Like probably Faculty of Humanities ndio inatoanga weak, we cannot say weak, the best loser, the best loser. So let's take for example humanities, mwenye atakuwa na kura tuseme 200 na 240 something, 260. Because when we see Faculty of Education mtu anawin na 150, 160, 180. Tukienda nursing maybe 90 something, 93, 91. Tuko na tena environment, ingawa nilikuwa nimesahau. Environment tuko na Yaile na Edwin Oyeya. So meaning that since it is our alliance, tuko na two delegate, either akuwe number 1 or 2, hata akiwa number 3 lazima tuko na delegate. So what we will be doing, because ni wetu, let's aim to have faculty rep but not what? Not delegate. Ingawa tunataka delegate ndio tuwin, tung'ang'ania nini? Faculty reps. Also nimesahau faculty ya agriculture ambayo tuko na Victoria na kuna Miklin, si ndio? So since the two of them they are ladies, kila mtu ang'ang'ana akuwe namba ngapi? Number 1. Alafu mwanaume akiwa number 2, mwingine akuwe number 3. Or if they match 1 2 and then the man akuwe number 3, both of them they will be what? They will be delegates. So when we will be voting, tafadhali tusiharibu kura, tusipige mara mbili. When you are sasa unapiga kura, mark vizuri hiyo box katikati, either uweke X pole pole ama umark vizuri na usiweke mbili sasa. So tukienda G7, we have in G7 we have the tunaanzia director academics, tuko na Joachim Remo Joachim. So wale delegates tutatoa Thursday tarehe 9 watapiga kura Friday huko Pavilion saa 2 hivi ama saa 3. Tuko na Joachim wa academics, tuko na welfare, Polygraph Shadrack, tuko na treasurer Brian Yaura Muriuki, tuko na organizing sec Faith, tuko na Faith, tuko na Sekjen, our friend from the Nyanza region. We have Sekjen speaker Kusa. Sasa comrade, Sekjen ako na uwezo ya kutetea comrade. Next year mtateseka. Tuko na Vice Chair ambaye ni wakili Gasheri. And finally we have our president, Vincent Kipkurui Tonui. So comrade, ile nawahimiza tupige kura kwa amani, tuamuke hiyo siku tupige kura. Nimesahau mmoja mwenye anaomba non resident Mukami. Kura ni ya Mukami, tumpigie Mukami vizuri sana na tuamuke hiyo siku.
Inawezekana. Tunawalipeni ukumbi wa Pavilion. So much, comrades of Chuka University, kwa kuitikia wito wetu na kukubali kuja kwa wingi ili tupange kazi.
Saa kwa female non resident, kindly tufanye mobilization to make sure Mukami ameingia huko ndani.
Kazi ni mpango. Tunasema pia propaganda because we are not a tribal outfit.
Mukami atawafanyia kazi hizo manyumba yenye mnaishi landlord anawasumbua. Kuna wenye hajaweka ceiling board, kuna wenye hajaweka maji inapotea, kuna wenye hazina security lights, comrade wanaibiwa.
Kubali kila mtu, that is why we are welcoming everybody on board. Tukisema inawezekana, Alliance, tunasema tunasema
Mukami atamaliza hiyo maneno. Also Mukami ata make sure
so that we can work as a unit.
hakuna nyumba yenye comrade anaishi yenye kuna nini bed bugs anasumbuliwa, hiyo atamaliza hiyo.
Kabla tulete tunasema Alliance, yani
Also kila plot, kila rental unit yenye comrade anaishi, wifi itawekwa huko ndani.
mambo ya kutua
Wifi inawekwa huko ndani, you can browse, you can do your assignment.
tuambia tusubiri na sisi tulete
Atafanya hiyo Mukami. Also kindly as a United Alliance, sisi ni watu wa amani, hatuwezi chokoza mtu. Ikifika siku ya kupiga kura tunapiga vizuri. And also ile nataka niwahimize kesho, kama we have road rallies, tutoke tupige campaign vizuri. Sauti ya kupiga campaign, morale ifanye nini? Ipande juu. Kama utakuwa na shida ya koo, tutakununulia Krest ama lemon, tuchangamke, si ndio? Kama kila mtu akuje, that will be on Monday, Tuesday, na lori ni mbili si moja, tutapanda wote, magari itakuwa mingi. Ukianga hapo security iko sawa, tuko na watu wa security. Also we have as a United Alliance, tuko na chairman, Bwana Felix, tuko na secretary wetu Bwana Ocharo, tuko na ambao wanasimamia pesa ambao wanawakilisha pesa ya comrade imechungwa vizuri. Tuko na Bwana Kolimo, tuko na ambao wanasimamia delegates, we have Bwana Kigen, Bwana Mugambi and I Bargasta tunasimamia delegates, ambapo tunataka tuwafahamishie kwamba delegate wenyu ambao mtawapigia kura watakuwa sawa, tutawachunga vilivyo. Tuko na Bwana Albert ni wa security. If the other party watakusumbua, wakushike, wakuchape, ukiona mwenye anang'oa posta ya mtu mwingine, tuko na Bwana Albert na rafiki yako watamaliza hiyo shughuli. And then also tuko na Bwana Brian Kiprona ambaye anasimamia information, ujumbe ambao itakapo inaenezwa itatufikia sisi wote. So kindly comrade, tell a friend to tell a friend. Hiyo siku ya kupiga kura tuamke mapema, hata kama mvua itanyesha, tupige kura mapema. Saa 9 hapo zitakuwa zinahesabiwa, tuhesabu huko pavilion. Kuanzia hapo saa 10 hivi ama let's take for example 3:33 PM tutakuwa tunashangilia hapo, si ndio? Tutakuwa tunashangilia hapo tukiruka. Also when we win on Friday, the G7, after G7 imeannouncewa huko pavilion, tutapiga tena sherehe nyingine. Tuanzie Ndagani, tunaanzia gate F huko juu hapo karibu na Blessed Center, na tunateremka tuingia watu tusawa, watu wanaishi hapo nyuma ya KMTC Frasha, tunawatambua pia. Tunaenda hiyo route, tunaenda route ya Lowlands kidogo, mwisho ya dunia hapo. Mimi naona hapa nje ya kwenda Tumaini to Slaughter kuna shida kidogo, lami inatengeneza, hatuwezi fika hapo, lakini tutaingia na hii route nyingine ya Sipa. And then also watu wa Marina tutawasahau nyinyi, amkeni mpige kura, watu wa Jenera, diaspora, kila mtu, si ndio? Tupigie kura watu wetu. Also kama uko na shida saa hii, tuko na boss wa Ndagani, tutakupea namba saa hii, hauna unga, una ya sukuma, anakuwekea, we spoil you. Comrade asiteseke. Tuna mind welfare comrade, mtu yote akikusumbua tuko na yeye. Otherwise ya mwisho sasa, ile ningetaka kuambia comrade, tuko na shule ambayo inasaidia comrade wapate license. Najua comrade wanasomanga ndio waendeshe magari huko in future. So courtesy ya Brema, Brema ni shule ambayo iko hapa Chuka. Inasaidia comrade na kuna lipa mdogo mdogo. Ukiwa na 3,000 4,000 tunaanza kusoma. Si lazima comrade uende town ndio uende usome huko shule. Gari inakuja gate F, inakuja gate A. Hata kama uko kwako huko Slaughter, gari inakukuja hapo unasoma. Within 25 working days unapata license yako, Unaendesha kama kila mtu gari. Also najua kuendesha gari inaongeza CV hapo kidogo. Since mimi niliendaga interview kidogo hapo. So nikaulizwa, "How will you know that you are more perfect than your competitor?" I told them, since I have a driving license, it will be making easier for me if in case I am late or in case my boss anataka nimletee kitu hapo kwa duka, si ndio? I can use either motorcycle or I can use a car, ni pick nifanye the more company i produce the services to the rest of the people haraka haraka. And then also ukiona hiyo gari ya Brema inapita hapo, utusalimia ama usimamishe. It is either labda mimi niko ndani na tunakusalimia tena, tunaweza kupea pesa ya comrade ununue sukuma. Ile siku ya research ni kama nimeona barua inatembea tembea, tuko na career week. Hiyo ukiona hiyo gari ya meza tent ya Brema hapo, unaweza kuja kutusalimia, tukununulie Krest kama jua iko kali, kama si kali tunakununulia Fanta. Otherwise nimeshukuru. Tunataka tu test moja ya mwisho sasa. Nikisema comrade power, sauti ifanye nini? Sauti ipande. Nataka tu test ya kesho, si ndio? Sawa, 1 2 3. Comrades power. Sauti iko chini bwana. Ah, kesho hatupande lori. Eh? Sawa sawa. Ya pili, comrades power. Power. Comrades power. Power. Comrade ria. Asanteni sana.
Wameomba muungano mwingine kwa jina la Taa waweze kupiga siasa za amani na pia waweze kuachana na jamii ya Meru ambayo wamekuwa wakipigana nayo. Kwingineko ni kwamba wameuliza jamii zao ikiwemo ni Meru, Kisii.